Anachokitaka. Kwa hiyo wakati mwingine ni mazingira ndio yanasababisha vitu vifanyike. Yeah, of course. Bugana ilikuwa ni project yangu, kwa hivyo wakati mwingine wimbo unaweza mimi nikaanza nao baada, kwa mfano wimbo kama Party nilikuwa mimi na msanii mwingine kabisa, Nandy akaupenda, so nikamruhusu, kwa uwekezaji unakuwa baina yake.
Okay.
Of course, kwa sababu naye ana team na management yake na mimi na team na management yangu. So project kama hii ya Bai ni project ambayo iko upande wangu, uwekezaji wote naofanya mimi. Kwa hiyo project tunakubaliana. Bado hatujafanya project ya uwekezaji wa pamoja, lakini zipo project za aina hiyo ambazo kila mtu atawekeza kati yake na hata kwenye mapato tutagawana hivyo. Lakini so far ambazo tumezifanya ni kuna split sheet sawa ya rights na nini, lakini uwekezaji unafanyika baada ya kukubaliana kwamba bana, hii Dumi labda yeye ameipenda zaidi, kwa hiyo itakuwa kwako. Unajua ni kama kutoa mfuko huu kuingiza mfuko huu. Kwa hiyo tunajua vile ambavyo tunafanya. Of course malipo yake anapata wala sio ni kwa sababu siku hizi system iko wazi. Kwa hiyo kwenye ile split sheet pale inasema percentage zake ni ngapi, kila kitu. In case hata kama siku hatuko pamoja, bado yeye ataweza kuingiziwa amount yake kama project zingine ambazo tumefanya. Kwa hiyo kuna hela ambayo huwa anaingiziwa kadri kazi inavyozidi kufanya kote kwenye mauzo, platform zote na yeah, kila kitu kina sababu. Huwezi tu kuamka asubuhi kusema na sio kila mtu anaelezea kitu alichokuwa nacho au anachokipitia kwa nafasi yake. Of course mashabiki huwa wanataka kujua kila kinachoendelea kwenye maisha yake, lakini naye ni mwanadamu, ana uhuru wa kuamua kusema kile anachojisikia kusema, kitu gani kiwe kwa watu, kitu gani watu wasikifahamu kuhusiana na yeye. Hayo ni maamuzi yake binafsi kabisa, bila yani katiba inaruhusu, mazingira yanaruhusu, na yeah, hayo ni maamuzi yake binafsi na alikuwa sahihi sana. Hii ni family matters na nini, si ni wasanii na nini, lakini kuna vitu vingine tunaweza tukavikeep kwa ajili yetu na kwa mustakabali mzima wa familia yetu na ustawi wa familia.
Okay.
Tumalize harusi, mengine tutazungumza baada ya hapo. Tumalize na harusi kwanza. Ya project ziko nyingi. Na huyu mtoto tunamzungumzia yupo, of course, yani yupo. Yeah, kwa hiyo ipo bado nini, juzi kwa birthday yake ametimiza mwaka mmoja. So sasa hivi tu twende na harusi. Tuna wimbo mpya unaitwa Bye. Kwa hiyo mengine bado tuna nafasi za kukutana, tutajadili mengi zaidi.
Tumejipangaje kwenye harusi yetu?
Kwa kiasi tulichobarikiwa. Yeah. Hatujajipanga sana, hatujajipanga kidogo, tumejipanga kwa kiasi tulichobarikiwa. Na kwa bahati nzuri wapo watu wetu wengi, marafiki zetu, jamaa wamekuwa mstari wa mbele kutusupport kwenye shughuli yetu. Kwa hiyo kila mtu ambavyo ametusupport na wanaendelea kusupport kuelekea kwenye shughuli yetu rasmi, ikiwemo Clouds Media Group, ndugu jamaa na marafiki zangu, kuanzia ambao nimesoma nao shule, ambao nafanya nao biashara, ambao tumekutana hivi karibuni. Kuna watu wengi sana wametuunga mkono kwenye jambo hili. Kwa hiyo mimi kama mpaka naamua kuoa nilikuwa nimejipanga kwa kiasi changu, lakini pia marafiki na jamaa wamenionyesha upendo kiasi kwamba tumejipanga zaidi kwa kadri tulivyobarikiwa. Yeah. Harusi huwa ni moja.
Yes.
Sherehe zinaweza kuwa tatu, zinaweza kuwa 10, zinaweza kuwa tano, lakini harusi huwa ni moja.
Oh.
Sherehe zinaweza kuwa nyingi kwa kadri tutakavyoamua kufanya sherehe, lakini harusi kabisa, ndoa huwa ni moja ambayo itafungwa kanisani. Itafanyika kadri tutakavyobarikiwa. Zinaweza zikawa zaidi ya tatu, zinaweza kuwa tatu, kwa sababu hata hivyo sherehe zimeshaanza.
Okay.
Tumekuwa na sherehe mbili zimepita, kuna sherehe zingine zinaendelea. Kwa hiyo
Okay.
mwanzo tu zilikuwa mood swings za kawaida sana, lakini she's very okay. Yani namshukuru Mungu of course, yani hakuna kitu chochote kikubwa kilichobadilika. Ufanyaji wake wa kazi bado ana energy, ana potential. Tunafanya vitu kama kawaida, ushirikiano, hajawahi kutake advantage kwamba sasa hivi ni mjamzito kuna kitu hiki akatega au kuna kitu hiki. Vile vile, yani maisha yameendelea kama ambavyo yanaendelea siku zote. Yeah. Nandy ni benki. Mimi sina cha kumwambia mtu yote anayosema chochote kwa sababu ni kila mtu ana uhuru wa kusema kile anachofikiri kwa namna yake. Na of course kwa sababu mtu akiona Nandy ana pesa sana, that means yeye ni maskini sana. Mimi sijawahi kuona Nandy kama ana pesa sana. Yeah. Kwa hiyo mtu yote ambaye anafika namna hiyo, kama imefika level unamuona mtu kama Nandy ni tajiri sana au ana pesa sana kiasi kwamba mimi naweza kufanya kuacha vitu vyote kupata pesa kwake. Tunaanzia hapo, yani mjadala unaanzia hapo. Kama wewe unaliona hivyo, hiyo ni shida yako na level yako ya kipato. Kwa hiyo sio shida yangu mimi.
Okay.
Yeah, mimi sijawahi kumuona Nandy kama tajiri, sijawahi kumuona kama watu wengine wanamuona, sijawahi kuiona hiyo. Yeah. Sisi tunapanga, Mungu naye anapanga. Kwa hiyo hizo zote ni baraka na mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo natamani kuwa na familia ambayo Mwenyezi Mungu ataibariki kwa kadri tutakavyobarikiwa. Yeah. Mimi ni Mkristo, Mpaka naenda kanisani, ninajua ninachokifanya na najua kitu gani nakihitaji katika maisha. Kwa hiyo ndoa yangu ni ya Kikristo, itabaki ndoa moja, ni ndoa yangu ya kwanza na naamini ndio itakuwa ndoa yangu ya mwisho. Hivyo ndivyo maandiko yetu na vitabu vyetu vitakatifu vinavyotufundisha kwa imani yangu ya Kikristo. Kwa hiyo nikisimama na imani, nikisimama kama William Billnass, nitakuwa na ndoa moja, nitakuwa na mahusiano na mwanamke huyu mmoja ambaye nimeamua kuwa naye. Yeah.